Ongelesha hao kwanza. Aya, aya, watu wa Olderkesi hamjambo? Narok hamjambo? Narok enda supa pooki. Hapana, wacha tuwazungumzie. Aya, watu wa Olderkesi hamjambo? Narok enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani, meisisi Enkai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe jameni. Basi mimi kwanza nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa Olderkesi siku ya leo, na nimefika hapa Narok tangu jana, na nimekuja hapa Narok makusudi, kwa sababu sio kwa sababu nilikosa kazi ya kufanya ama nimekuja hapa matembezi. Hapana, mimi nimekuja hapa shughuli ya mambo ya wananchi wa Narok County. Na ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Narok County. Hii Narok County ni county ya muhimu sana katika taifa letu. Hii county ya Narok ni county ya watalii. Munatuletea pesa za kigeni, munatukaribishia wageni Kenya. Na ndio sababu hiyo tumeamua kama serikali ya Kenya kujenga airport kubwa hapa Narok kwenu. Jana mimi nimekuja kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok, ndio tuhakikishe wale wageni wetu wa kutoka mbali na karibu waweze kuwa wanakuja wanatua hapa, alafu vijana wa Narok wanawachukua kutoka airport wanawapeleka Masai Mara, vijana wa hapa wapate kazi, na sisi wote tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Narok kwa sababu ya stima. Kwanza mimi naambiwa Olderkesi hii haijawahi kuonekana stima. Ndio leo mimi nimeanzisha mradi mkubwa wa kuleta stima kwa manyata na manyumba 15,000. Na tumewapatia pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5. Tuhakikishe ya kwamba vile tunaunganisha stima sehemu zingine za Kenya, hata Olderkesi hii ipate stima jameni. Tumekubaliana? Olderkesi hoye! Narok West hoye! Mnasema hata nyinyi mnataka stima? Kuna wengine walikuwa wanasema stima ni starehe ya matajiri, lakini tumeamua kama serikali ya kwamba stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, na watu wa Olderkesi pia ni wananchi wa Kenya wapatiwe stima. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nimefika hii Narok kwa sababu ya mambo ya barabara. Mimi najua hapa kwenu barabara bado haijafika, lakini hayawi hayawi huwa. Leo tumeanzisha barabara ya kutoka kule Ngoswani, sawa sawa, alafu itakuja Naikara, alafu itateremuka Leshuta, ingine itatembea iende Morijo, ingine itakuja hapa kwenu Olderkesi, ndio? Mnasema tupange namna hiyo? Hata nyinyi mnataka kuunganishwa na stima ya lami ama mnasemaje watu wa Olderkesi? Mimi nataka niwaeleze, nasikia kuna border post hapa inaitwa Olposimoru. Na nasikia kule iko biashara kubwa ya kuuza ng'ombe. Iko biashara kule ya kuuza ng'ombe. Mnataka tusukume stima ifike huko?
Ai, sasa nitatoa wapi pesa jameni ya kufanya hii kazi yote? Anyway, wacha nitang'ang'ana. Si namna hiyo? Si mtanisaidia? Si mtaniombea? Ndio nipate pesa mingi, tuongeze stima na tuunganishe barabara na iwe ya lami. Haya, na vile vile mimi nimekuja hii Narok yenu kwa sababu wakati tunaunganisha pia wananchi na mambo ya title deed ya mashamba yao, kuna sehemu ya Kenya imewachwa nyuma miaka nyingi, na moja ya hiyo sehemu ni hapa Olderkesi jameni, si namna hiyo? Lakini Mungu si Athumani. Leo pia tumekuja hapa ili watu wa Olderkesi hapa wapate title deed ya mashamba yao. Na mimi nataka niwaambie hiyo title deed tumeshalipia tayari. Hakuna mtu atalipishwa pesa yeyote. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka wizara ya mambo ya ardhi, na PS yuko hapa. Ule CS mwenyewe nilimtuma mahali. Wewe PS, title deed ya hawa watu tukamilishe leo. Tunaanzisha kuwapatia title deed hapa mpaka kila mtu apate title deed yake. Ndio mmesema tufanye hivyo ama mmetaka tukufanya namna gani? Kila mtu apate title deed yake. Na mimi pia niko na marafiki wangu wa Loita hapa. Hawa watu wa Loita pia wanataka wapatiwe title deed yao. Na nimewaambia watu wa Loita, PS yuko hapa, mtutu wako pale, mjumbe wenu bwana huyu Kitilai yako hapo, na waziri Soipan ako area hapa. Muende mpangane na huyo waziri mwenzako, mwambie ya kwamba nimesema ndani ya miezi 4 nataka nirudi hapa nipatiane title deed ya Loita. Watu wa Loita ni watu wazuri na ni watu wangu. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Lakini kuna mambo mawili nataka niwaambie. Kwanza, mimi nataka kila mtoto asome. Mnasikia? Nimesema kila mtoto wa shule asome, kwa sababu tunatumia pesa nyingi ya serikali ya Kenya, bilioni 650 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya, na inalipwa na wananchi. Nyinyi wote mnatoa ushuru ndio tusomeshe watoto wetu. Itakuwa ni makosa makubwa ya kwamba tunatumia pesa zenu kusomesha watoto na watoto wenu hawako shuleni. Si mnaona ile hasara mtapata? Wewe unatoa pesa, pesa inatumika kusomesha watoto wa watu wengine, mtoto yako anachunga ng'ombe. So unaona hiyo ni ujinga ama ni nini hiyo inaitwa? Inaitwa nini hiyo? Eh? Ati sikia tena, wewe umetoa pesa kwa ushuru. Pesa inatumika kusomesha watoto. Watoto wako wanachunga ng'ombe, hawako shuleni, na wewe umetoa pesa. Nani mjinga hapo? Eh? Si lazima turekebishe hapo. Na ndio sababu hiyo mimi nimeweka pesa nyingi ya serikali kwa mambo ya masomo. Tumeajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili. Tena mwaka huu mimi naajiri walimu wengine 20,000 kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio mimi nawaambia jameni, kila mtoto aende shuleni asome. Tunaelewana? Hata kule university nimesema watoto kutoka jamii maskini wakipata nafasi ya kwenda TVET ama university, tutawapatia scholarship ya serikali 90%. Ndio mtoto wa kila jamii apate nafasi ya kusoma bila ya kuzuiliwa kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili lingine nataka niwaeleze ni mambo ya matibabu, hospitali. Mnanisikia? Tumesema kama serikali ya Kenya, hospitali sio kwa wale peke yao wanaweza kulipa madawa ama kulipa gharama ya hospitali. Kila mtu anakuwa mgonjwa, hata mtu ambaye hajiwezi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema kama serikali ya Kenya, ile mpango ya zamani ya NHIF ambayo ilikuwa ni ya watu wenye kazi na watu wenye uwezo, hiyo tuondoe, tuweke mpango ambaye inajumuisha kila Mkenya. Wale wenye wako na uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Olderkesi na watu wa Narok, kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA. Hapo ndani ya SHA, wewe kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako.
Kama huna uwezo tutakulipia kama serikali. Ile tunataka ni kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, bila ya kuuza ng'ombe, bila ya kuuza shamba, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Sasa nyinyi watu wa hapa Olderkesi, nyinyi mmejiandikisha ama mnaniangalia tu? Mmejiandikisha? Watu wangapi wamejiandikisha hapa nione? Ala! Yaani nyinyi wote mmejiandikisha? Salala. Hey, nimeshangaa kweli. Kumbe nyinyi mnaweza kusoma barua hata kabla haijatolewa ndani ya bahasha. Mlishashika network tayari. Yule mtu ambaye hajajisajili hapa anatuletea hasara. Kesho asubuhi wewe amuka, tafuta mahali ya kurejista kwa SHA. Ndio wakati tunapanga matibabu ya Kenya, tujue hospitali ya hapa kuna watu wangapi, ndio tulete madawa ya kutosha, ndio tulete madaktari ya kutosha, ndio tuweke equipment ya kutosha. Lakini hatutafanya hivyo kama hamutajiandikisha, ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu inavyopaswa kama serikali. Mtajiandikisha jameni? Kujiandikisha ni bure. Unaenda unajiandikisha ndio tukupime. Kama wewe uko na ng'ombe mingi utalipa 500. Kama uko na ng'ombe kidogo utalipa 200. Kama huna ng'ombe yoyote tutakulipia. Ama namna gani? Si namna hiyo? Tuendelee namna hiyo ama tuendelee? Ya mwisho, mimi nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko. Tunataka tuunganishe Wakenya wote. Na ndio mumeona hata wale tulishindana na wao tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya ukabila, hatuna biashara na mambo ya migawanyiko. Tunataka tuunganishe Kenya iwe moja, ili uwezo wetu wote na malengo yetu tuhakikisha kwamba ni ya kuendelesha maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mambo ya siasa itakuja wakati wake. Kwa sasa ni mambo ya kupanga maendeleo ya wananchi wa Kenya. Nyinyi watu wa hapa Olderkesi mnasema tuendelee na maendeleo ama tuanze siasa? Maendeleo ama siasa? Mnasema tuende na maendeleo? Tupange barabara yenu hii tujenge, tuwaunganishe stima, tupange title deed, tujenge airport, tusomeshe watoto, tuhakikishe kuna madawa hospitali. Mnasema tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. Basi, kwa sababu ya masaa na tumekuja hapa kupatiana title, si namna hiyo? Sasa mimi nataka tupatiane title deeds ndio nipatie hawa viongozi wenzangu wawazungumzie dakika kidogo. Sawa sawa? Kwa sababu bado tuko na shughuli nyingine, tunaenda kule inaitwa nani? Sekenani kule. Haya, wale watu wa title wakuje sasa. Wapi gavana ya hapa na mjumbe, kujeni hapa.
Tutaanza na Olomo Oloranka.